Mambo vipi bwana?
Poa.
Pole sana kwa mchezo, na unauzungumziaje mchezo wenu wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili kwa sababu kila mtu aliingia na tekniki yake, lakini mwenye bahati akafanikiwa kushinda.
Ndio.
Hey.
Katika kipindi cha kwanza mliweza kucontrol mpira na mlicheza vizuri sana na mkaweza kupata goli. Nini kilisababisha kuweza kupotea katika kipindi cha pili?
Kipindi cha pili hatukupotea, lakini kuna baadhi tu ya mistake ambayo tulifanya na wao, kwa sababu unajua Simba timu kubwa, alafu ina wachezaji ambao wanaanza kutumia nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo ile nafasi ambayo waliipata wakaitumia.
Ndio, unadhani labda mlipotea wapi katika kipindi cha pili, kwa sababu mlionekana kupoteza sana mipira na mlikuwa kama mna pressure fulani. Mnadhani mlipotea wapi kiufundi?
Mimi nafikiri Simba iliingia na tekniki mpya, kwa sababu mwanzo waliingia na tekniki yao tukaiwini. Kipindi cha pili walifanya mabadiliko, nafikiri wenyewe mliona, waliingia washambuliaji wengi zaidi, kwa hiyo tukashindwa ku maintain ile kasi yao.
Ndio, kukosekana labda kwa mwalimu wenu katika mchezo leo ndio ilisababisha labda kuweza kupotea, tunaweza kusema, ama haijachangia kitu chochote?
Hapana, hapana, mwalimu wetu kwa sababu alifiwa na sisi tulikuwa tuna uchungu, kwa tulimwahidi ushindi mradi tuweze kumfariji.
Ndio.
Kweli kuna muda ulikuwa unalaumiana na beki mwenzako, beki wako.
Mchezaji mwenzako.
Kuna tatizo gani ambalo lilitokea?
Tatizo lilikuwa kwenye kufanya mistake tu, kwa tulikuwa tunaelekezana.
Mnafungwa sasa mchezo wa pili na Simba kwenye FA pamoja na ligi. Turudi kwenye ligi. Timu yenu imejipanga vipi kuweza kubaki kwenye ligi kuu ikiwa
Kusema ukweli tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anapenda timu yake ishuke. Nafikiri tukuje katika mzunguko unaofuata, mechi zilizobakia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda.
umeongeza mkataba na Kagera Sugar, ligi inaenda kuisha, lakini timu yenu inapambana. Vipi akija mezani timu yote Simba na Yanga wanaweza kujiunga nao?
Nafikiri sisi wachezaji tunacheza vizuri mradi soko letu liwe kubwa. Kwa na mimi mwenyewe pia natamani siku moja nipate hela nyingi zaidi katika mpira. Kwa hiyo timu yote ambayo itaona uwezo wangu na katika timu yake naweza nikaisaidia, watakuja, tutaongea, kama tukielewana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi nitaondoka.
Msimu uliopita lakini Yanga waliweka mzigo mezani, Kagera wakaja, waliwapitwa.
Hapana, nafikiri katika kimkataba zaidi. Unajua kila mtu anakuwa na aina yake ya maisha. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo yangu, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kimkataba tu.